David Muthoka, KTN News, Nairobi.
Mwanamume ambaye alinaswa kwenye video akijiteketeza moto katika eneo la Mwembe Tayari Jumatano hii jijini Mombasa amefariki. Inadaiwa kuwa mwanamume huyo aliyetambulika kwa jina la Robert Gituru alichukua hatua hiyo kutokana na gharama ya juu ya maisha na alikata roho akiwa katika hospitali kuu ya eneo la Pwani, yani Coast General, ambako alikuwa akipokea matibabu baada ya tukio hilo. Gloria Milimu na taarifa zaidi.
Ni tukio lililowaacha vinywa wazi wakazi wengi jijini Mombasa. Hatua ya kutisha aliyoichukua mwenda zake ikiibua hisia mseto miongoni mwa wakazi. Mwenda zake anayefahamika kwa jina Robert Gituru anadaiwa kujilowesha kwa petroli kabla ya kujiteketeza Jumatano akiwa ameshikilia bendera ya Kenya.
Akawasha kibiriti ya kwanza alikuwa nayo kwa mfuko wake ikakataa. Akaja akawasha pili, ile kibiriti kwenda kuwasha ikaanguka. Sasa kuna kijana mmoja alikuwa yuko hapa karibu anafanya hizi kazi za magari hapa. Akamwambia, bwana wewe acha kututania wewe, kama unataka kujiua shika kibiriti hii. Ule akiona kama ni matani, ule jamaa kwa ile kibiriti akachukua na kaiasha na kaiekelea hapa, na alikuwa tayari amejimwagia petroli. Sasa ile mlipuko wa petroli ile ikamrusha akaanguka chini pale.
Sisi jamaa tumjui, alikuja ghafla na akaenda kununua bendera. Bendera ilikuwa ni mpya, kanunua bendera huko akajifunga, akamekuchukua, akaenda kuchukua mafuta ndo akaja hapo, hatumjui.
Mwanamume huyo mwenye umri wa miaka 28 anaripotiwa kufariki Ijumaa akipokea matibabu katika hospitali ya Coast General ambako alikuwa amelazwa katika wadi ya wagonjwa mahututi. Kwa mujibu ya familia yake, alikuwa ameripotiwa kutoweka wiki iliyopita. Inadaiwa kuwa aliamua kuchukua hatua hiyo kutokana na kutofanikiwa kupata ajira baada ya kufuzu kutoka chuo kikuu cha Eldoret mwaka 2021 na shahada ya uhandisi. Nyakati ngumu za kukosa ajira zikidaiwa kumweka kwenye masaibu yaliyomchochea kujitoa uhai. Maiti yake imehifadhiwa kwenye hifadhi ya maiti ya hospitali hiyo. Gloria Milimu, KTN News.
Mtazamaji, taarifa hiyo ya kusikitisha ndio inatupeleka kwenye pumziko fupi. Tutarejea baadaye tuendelee na taarifa zaidi. Endelea kuwa nasi.